Kwanza mimi nawapa pole sana mashabiki kwa sababu hawajui kilichokopo nyuma yao.
Ongeza sauti hapa sasa.
Mashabiki wa Yanga mimi nawapenda. Si umenifahamu eh?
Ndio.
Na nimechezea timu yao kwa jasho, kujituma vyote, lakini hawajui kilichonitoa Yanga. Na ndio maana mimi sikutaka kuongea kwa sababu nilikuwa najua hawajui kinachoendelea kwa sababu wameaminishwa sivyo.
Haya, wanataka kujua. Wako hapa.
Mimi nimeondoka Yanga kwa sababu ya manyanyaso.
Manyanyaso.
Kutoka Yanga kwa sababu ya manyanyaso, na imefikia hatua yani hata kama wewe kuna manyanyaso ambayo ukipitia inakuwa inafika hatua mwisho unasema bora niondoke tu niwape stake yao, mimi nikatafute au nipumzike kwanza, alafu nijue nafanyaje. Mimi niliambiwa kwanza nauza mechi.
Uliambiwa?
Nauza mechi na baadhi ya viongozi, sio viongozi wote. Baadhi ya viongozi wameniambia nauza mechi, kama huwezi kucheza mpira huko Pemba huko. Si umenifahamu?
Ngoja.
Matusi yakawa mengi, lakini nikaendelea kuvumilia, lakini yote haya ikawa haitoshi.
Hii ilianza lini?
Imeanza muda.
Hii unaambiwa unauza mechi.
Nauza mechi. Si umenifahamu? Viongozi wanasema, baadhi ya viongozi wanasema Fei anauza mechi kama hizo.
Unafuatwa baadhi ya viongozi. Na huwezi kuwataja hapa.
Siwezi kuwataja.
Lakini unawajua.
Siwezi kuwataja. Nawajua vizuri na nishakutana nao na nishawaambia kama bana mmeniambia 1 2 3.
Kwa nini walikuwa wanakuambia unauza mechi?
Siwezi kujua. Siwezi kujua.
Walikuwa wanasema pembeni au walikuwa wanakufuata wewe mwenyewe kukuambia kwamba unauza mechi?
Hawanifuati mimi. Hawanifuati mimi. Walikuwa wanaongea na ni mtu ndani ya ile kamati yao au ndani ya uongozi wao alikuwa ananipa yale maneno ananiambia, lakini mimi nikaona acha nivumilie. Lakini nikimpigia simu mtu ambaye aliyosema anipokelee simu.
Hapokei simu.
Apokee simu zangu, nikimtumia SMS harudishi SMS.
Na ni kiongozi mwandamizi katika club ambaye ana umuhimu,
Kiongozi katika klabu mwandamizi na ana umuhimu mkubwa,
anasema unauza mechi.
anasema nauza mechi kama huwezi kucheza rudi kwenu Pemba huko, matusi yamekuwa mengi. Isitoshe mamangu anakuja, wanamdhalilisha pale, anakuja yani kifupi ndio hivyo, wanamtolea maneno ya kashfa, wanamtolea maneno ya kashfa, matusi yamekuwa mengi.
Wanamdhalilishaje mama?
Mamangu mimi, unajua mama akazungumza kitendo cha ile video ya kuchukua sijui ugali na sukari, akazungumza kwa uchungu. Si umenifahamu? Na ugali na sukari mimi sijala leo kwa uongozi huu, hapana. Nimekula uongozi ambao uliopita.
Mlipokuwa mambo yalikuwa magumu.
Alipokuwa mambo kabla mkataba mpya, mambo yalivyokuwa magumu, mama akaniambia Fei, vumilia.
Kabla mkataba mpya.
Mimi mshahara miezi mitatu, miezi minne nilikuwa sipati. Na ningetaka kuvunja mkataba, nikivunja tangu kipindi hicho.
Ngoja sasa. Mara ile ya kwanza ile.
Mara hiyo ya mwanzo ambayo mimi sipati mshahara kwa wakati.
Mama akawa anakwambiaje?
Mama akaniambia vumilia mwanangu, kama riziki yako utapata. Sasa hivi timu unajua hali yake. Sio umenifahamu? Sitaamini. Lakini leo hii anakuja watu wanamtukana bi mkubwa.
Miezi mingapi haulipwi mshahara?
Minne, mitano, silipi mshahara. Lakini nilikuwa na mama ananiambia vumilia. Sometimes pesa yake anatoa yeye ananipa mwanangu kula. Lakini
Mama shabiki wa Yanga.
mkubwa sana.
Do. Hiyo exclusive nyingine.
Mshabiki wa Yanga ni mkubwa na anaipenda. Katika mtu ambaye alikuwa ananipa support niipambanie Yanga ni mamangu mimi mzazi.
Okay.
Mimi kama nilivyoeleza awali kwamba tangu nilipoingia Yanga, si ndio? Nilikuwa napitia tu magumu. Lakini hukuwahi kuona mimi nimevunja mkataba au nimefanya chochote kibaya. Umenifahamu? Lakini mkataba huu tangu naingia mkataba huu mpya ndio umekuwa manyanyaso yalipoanza. Si umenifahamu vizuri eh?
Ongeza sauti tukusikie.
Hata sign fee yangu imekuwa shida ambayo mkataba nilioingia. Mshahara wangu unapewa lakini unapewa na kusimbuliwa. Naambiwa unauza mechi. Si umenifahamu eh? Sio mechi moja. Mimi nishalia uwanjani, nadhani nyote mnajua. Nishalia uwanja, nishatoa chozi, lakini watu hawajui mimi nilikuwa nalilia nini. Lakini kiongozi anakutukana kama huwezi utarudi kucheza mpira, utarudi Pemba huko. Usilete matusi anakutukana. Lakini nikaendelea kuvumilia. Umeona? Lakini sasa nikimwadisia familia au nikaa na familia nikiwaambia, wananiambia vumilia. Nawaambia mimi ndio ninapitia mashida ya huku, nyie hamjui. Kila siku zikienda, bi mkubwa akaja Dar es Salaam. Bi mkubwa wakamweka pale Salamanda kuanzia asubuhi sijui mpaka saa jioni. Alafu pale wanamchukua pale wanampeleka, wanamleta tena Avic Town. Hivi mama yako angekuwa anafanywa kama hivyo, wewe ungejisikiaje? Na haitoshi, bado wanamtukana. Wanampa maneno mabovu, wanampa kejeli. Alafu mtu kwa sababu kapewa tu macho matatu, anakaa na wananchi, anawaaminisha wananchi kwamba mimi mbaya.
Alafu mamangu anamtukana. Mamangu anamuita mimi andazi. Mamangu ndio msimamizi wangu, anamuita mimi andazi. Je, angekuwa mamake anatukanwa angejisikiaje? Angekuwa mamake anatukana kama vile angejisikiaje? Na uchungu wa mama nyote mnaujua. Sawa, mimi nitese, lakini usifike kwa pepo yangu, ile pepo yangu mimi. Si umeelewa? Haiwezekani mimi pepo yangu muitukane. Alafu huyo huyo rais anawatuma watu wamtukane mama yangu mimi. Anawaaminisha watu mimi mbaya.
Hii issue ya andazi si ni ya juzi.
Ndio.
Nyuma kule mama alitukana kwa sababu gani?
Kwa sababu alisema kwamba Fei kashakula ugali na sukari. Lakini ugali na sukari sijala kipindi hichi ambacho sasa hivi upo na uzame msimu. Nimekula ugali na sukari nyuma. Kwa hiyo mkubwa kaongea vile kwa sababu ya uchungu. Na alikuwa anajua matatizo ambayo mimi ninayopitia katika klabu.